Tatizo lao ni lao wenyewe, wameukoroga waunywe wenyewe.
Wawe nje ya shughuli hizo au wawe mahakamani njiani kwenda jela. Kuna watu wengine jela zimejaa, lakini kuna watu wengine pamoja na kwamba jela zimejaa hawatakiwi kukaa na sisi wengine tunaopenda maendeleo na amani, wanatakiwa wakakae jela. Sasa hapo ni katika ile shule wapo.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani Simanjiro mkoani Manyara kuchunguza ubadhirifu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 470 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Langai iliyopo wilayani Simanjiro mkoani Manyara baada ya kukagua ujenzi wa shule hiyo na kutoridhishwa na ujenzi huo usioendana na fedha zilizotolewa na serikali. Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa shule hiyo huku akiongozana na kamati ya siasa ya mkoa wa Manyara, Makongoro ameagiza wote waliohusika kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani.
Kwanza hapakuwepo na mvutano kati ya eneo. Kwa hiyo habari ya kwanza sio, haikuwa issue ya tatizo la kiwanja, halikuwa tatizo. Tatizo liko kwenye ushirikishwaji wa wananchi. Mradi huu ulipaswa kushirikisha wananchi ili kuweka nguvu pia za wananchi katika ujenzi. Ushirikishwaji ulianza tu kwenye kuchimba msingi na kuokota mawe zilizoletwa. Lakini baada ya hapo ikawa kila kitu kinacholetwa hapa kinanunuliwa. Kifusi kilichowekwa hapa, mtakapopita kwenye BOQ na matumizi yao, ungeweza kuleta mita 500 kutoka hapa. Kama ni nyingi sana hata 300 hivi. Yaani unapokata kona hapa, nyie mnajua kuna nani ya borrow pit ya TANROADS iko pale. Wanaacha huko wameenda kuchukua kule Nginye. Habari ya kokoto, mwenyekiti, ni kokoto ambayo inawekwa tu juu. Kokoto inafunga lenta, unafunga nini? Lori ngapi? Kilomita ngapi kutoka hapa? Kama unachukua gari ya tani 30, unaenda trip ngapi? Hiyo gharama inaweza kuleta variation ya kiwango gani? Shida ni kwamba vikundi vilivyopewa kazi hizi ni vikundi ambavyo vina uhusiano na baadhi yetu ndio waliopewa kazi hizi. Na kwa maana hiyo mkurugenzi siku ya kwanza anakuja hapa alimweka mhandisi ndani. Maana hili vizuri mheshimiwa mkuu wa mkoa ukajua. Aliweka ndani kwa sababu ya upuuzi wa aina hii walioanza nao. Mkurugenzi alilaumiwa mpaka mwisho. Mpaka mimi nikalazimika hata wakati mwingine kuja kwenye ofisi yako kuwaambia jamani, this man was right. Mpaka TAMISEMI imeenda. Unaachaje kwa leo mkurugenzi amelegea namna hii, amenyamaza, madhara yake ni haya. Kwa hiyo hapa ilipo hii bado, madarasa yote bado, mkipita ndani mtakuta kreki kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sio tu kwamba iko hivi kwamba ni imara. Nenda ndani kaangalie, unakuta ufa umeanza mwanzo wa ukuta kwenda kwenye sakafu yote mpaka upande wa pili. Sasa viwango viko wapi? Hatukutafuta mkuu wa mkoa, wewe ni shahidi, hatukutafuta fedha hizi kwa ajili ya kuja kufurahishana. Tumetafuta fedha hizi tusimamie kwa utaratibu wa force account ili tupate value for money. Hakuna value for money. Na hakuna diwani aliyoshirikishwa. Diwani alifika hapa baada ya mkuu wa wilaya kumshawishi, hebu kaone. Diwani anasema naenda kushawishi wakati mradi wenyewe unasimamiwa na sekondari ya Orkesumet. Wala kata yake haishirikishwi. Kwa hiyo tatizo lao ni lao wenyewe. Wameukoroga waunywe wenyewe. Hii ni mradi ambao uko chini ya viwango. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaambiwa lahaja story zote. The bottom line ni kwamba ni ufisadi mtupu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Nataka niwaambie jingine ili muweze kujua. Vifaa vilivyotumika kufyatua matofali ni mashine za Jeshi la Kujenga Taifa za Suma JKT. Lakini anayefyatua matofali sio kwamba unampa tenda Suma JKT wakupe matofali. Unakwenda kutumia mashine za serikali kwa jina la Ole Sendeka, anayepewa fedha na kulipwa ni Ole Sendeka badala ya kulipwa Suma JKT. Kwa hiyo unatumia vifaa vya serikali kuibia serikali kwa faida ya hao ambao wamefanya.
Kwanza wakati tunatarajia kuanza mradi, tulipata changamoto ya eneo la ujenzi. Walikuwa wanavutana, ijengwe Langai, ije huku Langai. Sasa eneo ambalo tuliona kwamba ingekuwa ni karibu na kata ya Langai halikutoka kwa wakati. Lakini baadaye Langai wakaja kutoa eneo hili ambalo liko karibu na Orkesumet, japo sisi nia yetu ilikuwa tujenge karibu na kata yenyewe ya Langai. Sasa ule mvutano wa eneo lenyewe ilichukua muda mrefu. Lakini wakati sasa tunatarajia kuanza mradi, mifumo hii ya fedha ikawe na changamoto ya fedha kutoka. Kwa hiyo napo ikapelekea kuchelewa kuanza kwa mradi. Na pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ulitangulia kusema pale kwamba sehemu zingine wamekamilisha. Sisi hapa tunaweza tukaonekana tumetumia gharama kubwa, lakini hata material Tunakoyapata kokoto zinatoka mbali. Kokoto sisi tunachukua Kia, wakati mwingine Arusha. Sasa ukiangalia na wakati ule tulikuwa hatujapata maji. Maji pia tulikuwa tunanunua kwa gharama kubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta hela wenzetu walizotumia na kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati, material na vitu vingine vilikuwa vinapatikana jirani, lakini sisi gharama kubwa tumetumia kwa kuchukua material mbali kutoka eneo la ujenzi na tunakochukulia material. Kwa hiyo tukija kwenye value for money tunaweza tukajikuta hela hatujala, ila matumizi ndio yalikuwa yako juu.
Tumejidhihirishia kwamba utekelezaji wa mradi huu haukwenda vizuri, haukwenda vizuri. Kuna haya maelezo yaliyotolewa, mimi nakubaliana na wewe kwa jinsi ulivyo conclude kwamba ni muhimu na kwamba serikali itafanya kazi ya kuzichukua hatua haraka kuhakikisha kwamba mradi huu umekamilishwa sawa sawa na miradi mingine ya shule hizo 8 zilizopo katika mkoa. Hatua zichukuliwe, na kusema kweli walivyofanya, maana yake hata katiba ya CCM wamekiuka. Hata mambo yetu mengi tu ya ustaarabu na uungwana na upenzi wa kuleta maendeleo nchi hii, hawa kusema kweli wamefanya makosa makubwa sana. Kwa hivyo lazima hatua zichukuliwe haraka iwezekanavyo, na ikiwezekana itangazwe, wajulikane 1, 2, 3, ili tuondokane na udhaifu wa aina hii, kwa sababu haya ni magonjwa ambayo tukiendelea kuyaendekeza yataturudisha nyuma kwa kipindi kirefu sana.
Kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Simanjiro, fanyeni hiyo kazi, nataka nichukue hatua, wale watoke, sawa, wawe nje ya shughuli hizo au wawe mahakamani njiani kwenda jela. Kuna watu wengine jela zimejaa, lakini kuna watu wengine pamoja na kwamba jela zimejaa hawatakiwi kukaa na sisi wengine tunaopenda maendeleo na amani, wanatakiwa wakakae jela. Sasa hapo ni katika ile shule wapo. Nataka mcheze mchezo mzuri, sitaki kusikia mtu kaponyoka. Tumeelewana vizuri? Nyinyi ile site si mmefika wenyewe? Si mmeona ilivyokuwa vibaya? Na shule zingine za namna hiyo tumewahi kwenda wilaya zingine. Kwa hela hiyo wameshamaliza. Kwa hela hiyo hiyo shule zimeshamalizwa, tena ni nzuri. Na rangi zimepigwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na taa zipo, na madirisha yapo, sakafu nzuri, milango, madirisha, kila kitu. Lakini pale bado. Hata zile nani, zile laboratory bado. Hata zile kuta madirisha kwenye madarasa bado. Pale kuna ubadhirifu mkubwa, na mimi nataka tushughulike na mtu. Wiki ya kwanza ya Januari mniletee taarifa.